Tumeboresha sana huduma zetu kupitia mifumo yetu ya TEHAMA. Kwa hiyo tunapokuwa hapa pia tunatumia sehemu hii kuwaelimisha wateja wetu kuhusu huduma zetu, kwa mfano mifumo ile ya memba kujisajili kupitia member portal, lakini pia tuna portal yetu ya employers ambapo employers wanaweza kuchangia, wanaweza kufanya mambo mbalimbali kupitia mfumo huu. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba mbali na kutoa elimu, lakini pia tunatumia maonyesho haya kutoa huduma zetu za msingi.
Nilipita kwenye banda la NSSF. Katika banda hili nilikuja kupata huduma yake, kupata maelezo na kuomba ile balance yangu ya statement ya michango yangu. Lakini walichonisaidia kwamba sasa huwezi kukaa foleni muda mrefu. Huduma hii unaipata katika mobile yako, unapata statement kwa muda wa haraka, waliniunganishia huduma hiyo. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimelifurahia zaidi kwamba huwa linapunguza muda mwingi kwenda ofisini na kuweka foleni. Kwa hiyo ni huduma nzuri sana.
Mwanangu wa kiume ambaye anaitwa Fahadi aliparamia juu ya mti, alikuwa anaenda madrasa. Akapanda juu ya mkorosho akawa anaruka kwenye matawi, mara karuka tawi hili mara tawi hili. Le tawi la tatu katika kuruka akaja nalo mpaka chini. Katika kumpima akaonekana mwanangu amevunjika hapa na hapa. Kwa hiyo akamfunga piopio, nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani akaniambia baada ya mwezi mmoja arudi. Nilivyorudi baada ya mwezi mmoja kumfungua ule mkono ukawa tena haukunji. Yaani umenyooka tu hivi hivi. Bili yake ni kubwa sana. Kukosa mfuko labda nahisi tungeuza mashamba au nyumba za urithi ndio mwanangu angeweza kutibiwa. Lakini NSSF imenisaidia sana, sikuwa na deni sehemu yote, sikuenda kukopa kwenye vikoba wala kwenye kausha damu.